Dr. Leakey Abdallah miongoni mwa wageni wetu ambao tumekuwa nao, kazi kubwa eh?
Naam. Amekata keki. Amekata keki leo.
Amekata keki,
Akawapa watu.
Lakini wewe hujala.
amecheza leo, amecheza dance, ulienjoy lakini eh?
Sawa. Naam.
Natamani atupe kwa muhtasari au kwa hitimisho neno lake kujiunga na timu ya AzamTV kwa wakati huu wa Kombe la Dunia. Amekutana na vijana ambao sisi wote ni wageni kwenye tasnia hii, yeye ni mkongwe. Atuambie imekuwa ni kipindi cha muda gani kwake?
Naam, kwa kweli imekuwa burudani. Ni burudani kwa sababu kwanza unakutana na watu ambao kama ambavyo huwa nawachekesha kila siku kwamba ni watu walikuwa ndama, sasa wako wamejumuika, unajua, alafu wako ambao sio ndama tu, wanafunzi wangu kama
Yeah.
Yeah.
huyu na bado hasahau hela ambayo alipata, unajua, lakini watu hawajui hajanipa.
Inabidi arudishe. Inabidi arudishe change.
Lakini alikupa maua Instagram.
Na kweli, alafu nimekutana na James hapa, Abisai Steven, nikamkumbuka baba yake, alafu nikajiuliza hivi ni uzee, mbona mimi namjua Abisai Steven?
Na James. Yeah. Yeah.
Ndio huyu yuko hivi, kumbe akanikumbusha bwana, kumbe ni
Yeye ni mtoto.
Huyu ni broiler.
mtoto. Huyu ni broiler, naye bonge la mtu. Nimefurahi kukuona wewe.
Nashukuru Dokta.
Dada Fatma, huyu watazamaji niwaambie ni mgomvi huyu dada, yeye na watu watano. Siku
Na timu yake imeumia.
ya kwanza kufika hapa nilimkuta yeye anapambana na wanaume watano humu ndani. Nikajiuliza huyu ni nini? Baadaye nikaenda kukutana na dada mwingine. Mtoto wangu akaniambia unaenda kwa yule nani, nimesahau jina lake jamani.
Yupi?
Mina, ni Mina ni nini?
Mimi na
Minali.
Minari.
Mina Ali. Akaniambia unakwenda yule baba yule atataka ucheze wewe muziki. Nikamwambia cheze basi nikafika nikamwona, nikasema kweli haya. Naye kajitahidi, mjanja mjanja. Yeye mjanja, mimi jua mjanja kamuiga Lamine Yamal. Lamine Yamal kaweka bracelet zile yale vile vyuma, na yeye kaweka
Za kwenye meza.
Kaweka.
maksudi kwa sababu ya World Cup hii ili afanane naye. Halafu nimekutana na watu wengi kwa kweli, na kwa kweli
Kwa mfano siku ya kwanza nikukumbushe, ukutana na Mebu ukanipa story kwamba yule
Ile story yake.
nikakutana na kamera wangu wa kwanza, mara ya kwanza naingia studio ananipiga Mebu.
ndo aliku
Umekutana naye AzamTV.
Nikamkuta hapa, na leo siku ya kwanza nimemkuta baada ya kupotea kote. Maanake hili jengo, labda niwaambie watazamaji, ni kubwa jamani, msifikiri padogo hapa. Ni pakubwa, ni pakubwa, pana mkwala mkubwa. Mimi nafikiri ningemshauri ni Patrick nasahau jina lake la
Patrick
Kaemele,
pili.
CEO.
Kaemele.
CEO, namshauri mimi awe anakaribisha watoto kuwazungusha ili waone,
Yeah. Waanze kupazoea.
Wawe inspired.
ili wapate motisha, wapate ari ya kuja kuona hapa.
Sasa ukiwaleta watoto
Yeah.
Lakini kwa kweli nimefurahi sana, na kwa watazamaji nawaahidi kwamba kama nguvu bado itakuwa inaniruhusu pamoja na umri, tutajumuika Azam kama kuna mechi nzuri nzuri nini au michuano mizuri, tutakuwa pamoja
Tournaments zinakuja, yeah.
Asante sana Dokta, nikwambie AzamTV tunakupenda.
tukatai. Alafu wajanja watazamaji wanajua kwamba bila shaka nasema hivyo kwa sababu kuna hela, napata hela hapa. Ni kweli napata.
Oh.